Hii ni Jambo TV. Mara zote tumekuwa hapa tukikutana na wewe mtazamaji wetu katika kukupatia update mbalimbali ambazo zinachukua nafasi kwenye nyanja za siasa, jamii, uchumi, michezo, sanaa na hata burudani. Ndani na nje ya mipaka ya Tanzania yetu tumekuwa tukiliangaza hilo kwa ujumla wake. Tunakushukuru kwa kuendelea kutuchagua na kuwa sehemu ya familia hii. Leo Disemba 5 mwaka 2024, kuanzia majira ya saa 4 saa 5 asubuhi kwa siku ya leo ya Alhamisi, kumekuwa na mjadala mpana ambao unaendelea katika mitandao ya kijamii, na hiyo imekuja baada ya sauti ambayo ilikuwa imesambazwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Sauti hiyo ilikuwa imerekodiwa na mwanaharakati pamoja na mwanasheria Alphonce Lusako ambaye aliyekuwa anadai ya kwamba anatekwa.
Jamani, natekwa. Kuna watu wamekuja ofisini wanasema wao ni maafande. Natekwa, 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 jamani nisaidieni, natekwa.
Alphonce alirekodi sauti hiyo akiwa katika eneo la taasisi za Reach Out Tanzania zilizopo eneo la Makumbusho jijini Dar es Salaam, na kumbuka eneo hili lipo katika mtaa wa Salmin Amour hapa Makumbusho jijini Dar es Salaam, na kwa kiasi kikubwa ilitengeneza tension kubwa, na ni kama vile Lusako alikuwa anajaribu ama anatengeneza mazingira ya kuomba msaada kutoka kwa wadau mbalimbali ama marafiki ambao pengine alikuwa ana share sauti hizo katika mitandao ya kijamii ikiwemo magrupu ya WhatsApp. Baada ya hapo Jambo TV utakumbuka tulifika katika ofisi hizo za Reach Out Tanzania na kukutana na wadau kadha wa kadha, na tulizungumza nao kwa kiasi kikubwa, wengi wakieleza hasa baadhi ya mashuhuda kuhusiana na kile ambacho kinaendelea na kile ambacho kilichotokea, na kwa kiasi kikubwa wengi walijaribu kufafanua kwamba kwa namna watu ambao kwa wakati huo walisadikika kuwa ni polisi, lakini baadaye walipokuja kuhojiwa na watu walioko katika ofisi ile, mmoja kati ya wale wawili ambao waliingia ndani walikiri kweli ni polisi na walitoa vitambulisho vyao. Sasa kulikuwa na mjadala mpana kwamba kwa nini walikuwa wanamfukuza Alphonce Lusako, na kukawa na mjadala kwamba pengine kwamba walikuwa ni watu ambao walikuwa na dhamira ovu dhidi yake. Lakini pia kulikuwa na mjadala kwamba kama ni maafisa wa jeshi la polisi kwa nini walitumia staili hiyo. Kwa hiyo kulikuwa na maswali mengi sana. Baadaye viongozi ama wamiliki ama wafanyakazi wa jengo la ambalo ofisi za Reach Out Tanzania zinapatikana waliachia footage za picha ama picha mjongeo za kutoka kwenye CCTV camera ambazo zilirekodi tukio zima kwa ujumla wake, hasa kutoka eneo la getini mpaka kule ndani movement zilivyokuwa wakati Lusako anawakimbia watu hao ambao wanasadikika kwamba walikuwa wanataka kumteka na wale ambao watu ambao baadaye walikuja kufahamika kwamba ni maafisa wa jeshi la polisi. Sasa kumekuwa na mjadala mpana na ambao unaendelea mitandaoni, kila mtu akisema la kwake kuhusiana na hili. Sasa muda mfupi uliopita jeshi la polisi hapa nchini limetolea tafakuri ama ufafanuzi kuhusiana na hilo. Taarifa ya jeshi la polisi inasema ya kwamba taarifa iliyosambaa kwenye mitandao ya kijamii inatolewa ufafanuzi kwa maana yafuatayo. Jeshi la polisi lingependa kutolea ufafanuzi ili taarifa hiyo isiendelee kuleta taharuki ambayo si ya lazima. Ni kweli askari polisi walifika eneo hilo kumkamata mtuhumiwa anayejulikana kwa jina la Emmanuel Mweta ambaye awali alikamatwa na baadaye kudhaminiwa, lakini aliruka dhamana kwa muda mrefu. Leo Desemba 5, 2024, mlalamikaji alitoa taarifa polisi kuwa amemuona mtuhumiwa huyo, ikabidi askari wawahi haraka kumkamata. Sasa polisi wanasema tunaendelea na uchunguzi kubaini ni nini kilichomfanya anayetajwa kwa jina la Alphonce Lusako kukimbia kisha kujirekodi video voice na kurusha kwenye mitandao ya kijamii wakati sio yeye aliyekuwa anatafutwa. Na askari waliofika pale walijitambulisha kwake na kumweleza wamefika pale kwa nia ya kumkamata ama kumtafuta Emmanuel Mweta. Taarifa hiyo imetolewa na David A. Misime, ni naibu kamishna wa polisi lakini pia msemaji wa jeshi la polisi hapa nchini kutoka makao makuu ya polisi Tanzania, Dodoma. Hiyo ni taarifa ya jeshi la polisi, kwa maana ya kwamba kwa mujibu wa jeshi la polisi ni kweli ni wao ambao walifika katika eneo lile na hawakuwa na dhamira ya kumkamata Alphonce Lusako wala hakuwa na dhamira ya kumteka Alphonce Lusako kama ambavyo wamesema upotoshaji na taharuki ambayo inaendeshwa katika mitandao ya kijamii. Badala yake walikuja lengo la kumtafuta ama kumkamata Emmanuel Mweta. Kwa tafsiri ni kwamba yale yote yanayokuwa yanaendelea katika mitandao ya kijamii pengine kwa namna moja ama nyingine basi yapuuzwe kwa sababu hayana uhalisia wa aina yoyote. Hiyo ndio ambayo jeshi la polisi linajaribu kutumwa.
Baada ya taarifa ya jeshi la polisi, kumekuwa na maoni mseto ama mjadala tofauti ambao unaendelea katika mitandao ya kijamii. Wapo baadhi ya watu wanaoonyesha kukubaliana na kile ambacho kimezungumzwa na jeshi la polisi, lakini wapo pia baadhi ya watu ambao wanaoonyesha kwa namna moja ama nyingine kutokubaliana na kauli ambayo jeshi la polisi imetoa. Moja kati ya watu ambao wameonyesha moja kwa moja kutokubaliana na kile ambacho jeshi la polisi imekiandika ni wakili msomi Boniface Mwabukusi. Boniface Mwabukusi mpaka hivi sasa tunazungumza, yeye ni rais wa chama cha wanasheria Tanganyika kwa maana ya TLS. Yeye ameiona taarifa hiyo ya jeshi la polisi, lakini pamoja na mambo mengine ameonekana kueleza dauti yake ama kueleza mshangao wake kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Kwa kiasi kikubwa ni kama vile amehoji kwamba Alphonce Lusako anaonekana kwenye video akiwa anakimbia, lakini pia pamoja na mambo mengine Alphonce Lusako anaonekana akifukuzwa na mtu. Sasa jambo kubwa ambalo anahoji Boniface Mwabukusi ni kwamba inakuwaje mtu aliyekuwa anajirekodi video mwisho wa siku aonekane akiwa anafukuzwa. Hayo ni maswali ambayo wakili msomi Boniface Mwabukusi amehoji kutokana na taarifa ambayo imetolewa na jeshi la polisi. Wewe unasema nini? Utadondoshea kwenye comment hapo kile ambacho unakizungumza. Lakini hii ni Jambo TV.